Et voilà son bateau. Et si vous pouvez voir même le godio du M23, vous pouvez voir même le pied, comment le monsieur ici.
Na kujuza ama kukuupdate nini nyeko naendelea Mkongo nafasi ingine kila saa na wakati. Tumeona communauté Banyamulenge wenye banaishi Kinshasa balikuwa mu mitingi yabo ya le grand, kama sijui kama notable du Grand Kivu, ya le notable du Grand Kivu, bameongea vya mingi après réunion yabo. Honorable nawaza ni député mwenye anaitwa Honorable Enoke Sabineza, ye njo mwenyewe amepita ku micro kufatana na venye banaongea. Ye sasa analeta compte rendu ya venye baliongea. Banasema bana dénoncer ingérence ya Rwanda ndani ya Congo. Rwanda iko naingia ndani ya Congo kujina ya Batusi, kusema banakuya kuokoa Batusi. Sasa Banyamulenge balijiuliza, banakuya kuokoa Batusi, Batusi balienda wapi? Eske Batusi benye biko ndani ya Kongo benye Rwanda inakuya kuokoa balisikia kama génocide inafanyika Mkongo, wala balisikia volcan inakuya natabalunguza bote njobo balikia kubaokoa? Nawaza video iko kwa RTNC, mupite kwa RTNC, hata YouTube mutaiona. Sasa bana dénoncer Rwanda, banasema ile langage yenye Rwanda iko natumikisha kila siku kusema kama bo biko nakuya kuokoa Banyamulenge benye balitokeaka, donc ni population yenye ilitokeaka Rwanda, haiko kweli, ni bongo, na ile ni système tu ya kutumikisha kwa kuua batu Mkongo, kwa kupiller richesse ya Kongo na kufanya kila mabaya ndani ya Kongo. Njo Banyamulenge benye biko Kinshasa banasema, ba notable ya du Grand Kivu. Banyamulenge banasema si hatukuitaka Rwanda, hatukuinviteaka Rwanda, hatukubatumiaka message kusema sie tuko huku na problème, au hatukubaitaka, tuseme vya vile hatukubaitaka bakwe kutuokoa, paske batakuya kutuokoa na nini? Kama kulikuwa problème ya kutuokoa hii miaka yote, kwa nini habakuwahi kutuokoa? Bako njo najiingiza mu affaire ya mamassacre ya batu, bako najiingiza mu affaire ya minerais nye bo banakuwa njo sasa bo njo maki kule kunani ku marché mondial, bo sasa njo ba kwanza kwa kunini, kwa kuexporter minerais yenye habana nayo ndani ya nchi yabo. Njo Banyamulenge banasema. Nawaza mkipitia kwa ile nini video zabo ziko kwa RTNC, nawaza mutasikia vya mingi sana kushindia hivi vyenye niko nabaambia hapa. Donc mimi nabajuza tu bitu wenye biko naendelea ndani ya nchi. Banyamulenge banasema ulishakaona wapi mtu mwenye anasema anakia kukusaidia kwa shida yenye uko nayo, kisha yeye ule njoo anageuka anakuua, après kukuua anazingizia bengine? Donc mizigo yake yeye anibebesha batu bengine, anaanza zingizia o maimai o nini na nini. Donc kuko madétails ya mingi yenye bana sema kama Rwanda inatumika na Red Tabara, na ile Red Tabara ilikuwa iko naua Bamulenge na bale basoda ya Rwanda bako pale, bako naona banacheka, hakuna kitu kenye banafanya, habakataze wala habaingilie kati. Banasema Rwanda istope ile macommuniqué nye kila wakati bako na kwa nafanya kujina ya Banyamulenge wala Batusi ya Kongo. Banasema ile kitu inabakosanisha na kabila zote ndani ya Kongo. Wakati Rwanda iko nakuya, inakuya uwa batu ndani ya Kongo, inakuya kupiller minerais ndani ya Kongo, kisha inakuya kusema tunakuya kuokoa Batusi benye biko ndani ya Kongo, Banyamulenge na Banyamasisi. Sasa banakuwa sasa banatuchonganisha na hii population yote ya Kongo yenye iko, paske hii population ya Kongo inaona kama hizi vita zote ziziko nakuya ndani ya Kongo ni sie Batusi njo benye tuko baanzilishi, ni sie Batusi njo benye tunatuma hizi vita zinakuya, manake sie njo tunaita kwa kuwa tunaongea nabo lugha yenye inafanana na sura zetu zinafanana. Sasa inaonekana kama sie njo tunabaita, paske ba Rwanda biko nakuya kufanya massacre, kufanya mabaya yote ndani ya Kongo kujina ya Batusi. Sasa sie tunakuwa victime ya bandugu yetu Bakongole, paske banakuwa natuona kumecho ya mubaya, banajua kama sie tuko tu basanguinaires tu sa Barwandais. Sasa huyu honorable anasema vraiment Rwanda istope kutumikisha jina yabo, paske banaona pia huyu mama mwenye Rwanda ilituma kule kunani ku commission ya nani ya droit de l'homme, naye alienda kusema hii kitu. Ule mama kule ku commission ya droit de l'homme alienda kusema kama Banya, donc tuseme M23 ni communauté ya population benye ilitokeaka Rwanda, benye banaitwa Barwandophone. Sasa tuseme armée ya nani ya Rwanda iko ndani ya Kongo kuokoa hawa batu, manake hawa batu bako na problème ndani ya Kongo. Balifata nabo ku télévision. Sasa kile kitu kimebakwaza sana, njo banaona omwe basikale kimya, bapite kunini ku média, baanze kulancer appel, bakwambia Rwanda kama bastoppe, paske bo habapende ile vitu yenye Rwanda iko nafanya ndani ya Kongo, inawakosanisha na makabila zote hapa ndani ya Kongo. Sasa vraiment banachoka, habapende tena vitu ya Rwanda ndani ya Kongo. Sasa question yangu ni nawaza hii kidogo yenyewe nimepata na mie napenda tupartage hivi vitu vyenye batu bako nasema ni ukweli natoka ndani ya roho yabo, wala ni hypocrisie? Sawa kisi tu tunayua, paske tunayua aba ndugu yetu Batusi ni batu benye habakwake honnête envers sie Bakongole, ni batu benye habakwake ba honnête envers babantu. Bo banapendaka bakiingia ndani ya nchi, banapenda bo bakamate nchi, bafukuze batu bengine. Sasa kisi tumeona Rwanda Bahutu, donc ni kulialia tu. Eske hii bitu yenye batu biko nasema kule Kinshasa, honnêteté iko ndani wala ni ile ile tu système yabo bako natumikisha? Banasema sema bitu ku média, lakini huku ndani chini chini bako toujours na panga byabo vya kufanya, paske tumeona ule Moise Nyarugabo ni kweli hakukuwa élu, sababu hakukuwa élu, hakuwa député kwa hii mandat ya mupya ya nani ya Tshisekedi, sababu wakati ki nani élection ilikuya, njo sijua aba batu ya PPRD kama njo banani bale na sababu jina yabo, bali katalaka Kabila ali bakatazaka basiparticipe ku élection, bote bakabakia kunyumba, hakuna mwenye aliparticipe aka. C'est pourquoi bengine batu biko na wazia kama kwa nini ule Moise Nyarugabo ni député anaenda kuingia kwa M23 na bado biko na mulipa. Njo bengine bako nasema ule Moise Nyarugabo sio député, habakuparticipe aka kwa ile élection yenye inapita, yenye Tshisekedi amepita tena président kwa mandat yake ya pili, habakuparticipe aka, haiko député, alikuwa tu pale Kinshasa mkufanya tu ile système yake ya espionnage, kupana mahabari Rwanda juu bavamie Kongo, parce que ule bwana ni mtu mwenyewe comme si damu ya batu nampandiaka mkichwa, ni mtu mwenye anapenda maproblème ya mavita sana. Kama kuko mutu mwenye ko napenda bakongomani bote bakufe, bapotee, babachie abo inchi, ule Moise Nyarugabo ni wa kwanza na Azarias Ruberwa. Hatucomprendre ya batu kama ni batu ba aina gani. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video, na kuomba tu ujiabonner wala usubscribe, ulike, ucomment, nijua hapo unanifuatilia. Tia bumalove bwa mingi, YouTube ione kama video yetu si bakongomani tunaipenda, paske hawa Banyarwanda bako nakuwa natuma ma message za mbaya kila siku. Tia bumalove bwa mingi. Ndugu yangu, bazalendo bamefanya bilan ya vita yenyewe bamepigana. Bilan yenye bazalendo bamefanya, kwa kuwa bamefanya bamelibérer ma village. Sasa kisi tulisema ku video ingine, kuko Mubole, Muzinzi, Bwa Mungu na ma village ingine ya mingi yenyewe si maîtriser majina yayo. Bamefanya bilan, banasema bamekamata jeep moya, 65 armes, bame sijue bameneutraliser kama 300 et quelques éléments M23, na bamekamata officier moya mkubwa na bamekamata mwingine soda mkubwa. Nawaza muko namuona même kuma groupe ya WhatsApp banamfunga kamba hivi kumikono nyuma. Hii njo bilan yenyewe bazalendo benye biko Sud Kivu banafanya. Bazalendo ya Masisi, ile groupe ya Janvier Karairi, bana lancer appel, sijui kama ni ku gouvernement, kama banapenda ule Kabido, parce que Kabido hapa nyuma nyuma tulisikia kama alifungiwa, donc banakuya kuvérifier, banakuya kuta kama alifungiwa forcément, hakukuwa impliqué mwa ile affaire ya kujiunga na M23. Mutu wake moya njo mwenyewe alienda kujiunga na bale, njo sasa bale bazalendo wenye biko Masisi bana lancer appel ku gouvernement kama itabasikia, babatafutie Kabido, bamuache kama alishafungiwa, kama balimpelekaka juu tusikiaka iko Beni, bamuache arudie ende afanye vita, ende apike ba M23. Njo bazalendo ya Masisi banafanya. Nawaza ukitafuta mu ma groupe za WhatsApp Utaona hii message na video yabo. Unaona YouTube kupitia hizi ma message zenye Banyarwanda bako nakuwa natutumia, biko nakuwa natuma ku YouTube. YouTube inakatala tusitumikishe video ya mtu yoyote. Ndio maana niko nakuwa tu na bapatia mafakti na kupatia fakti na kutuma uende utafute fasi fulani utapata ile information. Ndio maana naomba tukuwe natuma malove wa mingi, wakati tutatuma malove wa mingi tutapata message ya YouTube, tuone kama tutaanza tena kutumikisha bule ma video kidogo kidogo wa kuonesha fact. Ndugu yangu, Kenya kuna waka moto. Kenya kuna waka moto, batu banaitwa Gen Z. Unajua manifestation ya Kenya inakuwaka ya ajabu, inakuwa sa vita. Maana yake Kenya, Nairobi inawaka moto. Nawaza mnakumbuka mwaka jana kulikuwa manifestation yenye ilitumaka, donc iliua batu ba mingi, polisi iliua batu ba mingi. Sasa hivi banaingia ku manifestation kukumbuka, maana yake baneneza mwaka moya njo balingia ku manifestation kukumbuka batu yabo wenye balikufa, paske maisha yenye iko Kenya sasa ni maisha magumu magumu ya ajabu. Hata sie bakongole tuko nalia hapa kwetu, lakini kenye kiko Kenya ndugu yangu ni kia ajabu, paske maisha imekuwa magumu ajabu. Batu bamekuwa nalipa tax, hata ukauza kamukate ka 100 francs ka 200 francs unailipia tax, hata ukauza ka Fanta unailipia tax, hata ukauza ka mega unalipia tax, ukiuza unité unalipia tax. Maana yake huyu president wa Borutu anabanyonga njo kubanyonga, maana yake inatuma population inamuchukia ajabu. Sasa kunapita mwaka moya, manifestation ilikuwa nguvu sana na polisi iliua batu ba mingi. Sasa après mwaka njo sasa dati ya jana na leo njo inenea mwaka moya, njo bale benye balikuwaka benye bali bakiaka bazima tuseme biko na marche sai Nairobi. Ndugu yangu, ni moto siri moto. Unajua manifestation ya Kenya inakuwaka ni kubomola manyumba, mabiro, kulunguza moto, kuchoma magari ya polisi bakikamata la, manake polisi inakuwa iko na kamata, iko na bakamata nao biko na kamata, bakikamata polisi banaua. Manake Kenya inakuwaka ni fire siri fire. Kenya haina yako muzai hivi hivi yetu tunaonako kwetu ku Kongo, kalisasi pa batu banasambala. Kenya inakuwaka ni balaa. Naona president wa Kenya kabisa anachukiliwa sana na population, paske ule bwana ni mtu mwenyewe, sijue kama shetani njo alimtuma, sijue. Bwana amekuwa na finance mavita Kongo, amekuwa na support M23 mkuua bakongomani juu ya maakoro ya maoro yenyewe alisinyaka na Arabie Saoudite. Amekuwa impliqué mu affaire ya vita ya Sudan yote hii, anataka oro, ndio biko na mwakize, anataka oro kwa na finance mavita Kongo na Sudan, ndio anataka oro. Imagine nchi yenye haina oro, me banasinya akoro na Arabie Saoudite ya kubabebea oro. Ile oro itatoka wapi? Oro itatoka wapi? Basi bangekuya kama ni kununua muva normale basi at least, lakini sasa oro iko naitafuta munjia ya mavita. So unaona kama ni hypocrisie moya ya ajabu yenyewe bajirani yetu beko na nini na tufanyia vraiment. Mungu analipaka tu, siku inakuya. Unajua hapa Goma batu banaanza kutosha woga na banaanza kusimama kulalamika juu ya mabaya na shida ziziko napitikana. Huko bwana moya bibi yake analeta fujo grave ku M23 bamurudishie bwana yake. Ule mwanaume anaitwa Fidele Chirimwami. Ule mwanaume paske banaanza kuwa nakamata tu batu kulala na kulamuka, oh ulikuwa mzalendo, oh ulikuwa hivi na hivi, oh ulikuwa hivi na hivi. Sasa watu wabaelewe tena. Donc ile woga yenye ilikuwa ndani ya batu inaanza toka. Huyu mama amesimama tena ku micro iko nalalamikia mubarabara. Gisi balimkamata bwana yake, mpaka sasa banaombea fasi fulani analipa moto, anamfuata pale hakuna. Banaombea fasi fulani analipa moto, banamfuata pale hakuna. Alisha ripoti kwa M23, bwana yangu sio mzalendo na kazi yake inajulikana. Sasa anaona kama trop c'est trop, njo iko mubarabara na micro iko nalalamika, nawaza benye biko Goma hapa banaisha sikia na balisha ona. Vraiment sijue aba bakombozi benu ni bakombozi ba aina gani? Bakombozi ba kulala kulamuka, batu biko nakuwa napotea mu mwingine. Kwa hii Siku mbili napita tuliona kule ku droit de l'homme, ile droit de l'homme kura, donc tuseme commission ya droit de l'homme iko na accuser M23 kama aba batoto ba minerais biko na kamata Goma, ba mingi biko naenda ishia kule Rubaya, kule Rubaya biko naenda batumikisha kuma mine juu 2 jours inapita ebulema ilianguka ikaua ba mingi benye balikufia mule ndani ya mashimu kwa ile mine ya Rubaya. Sasa unaona kama vraiment binakuwa ajabu sasa. Kwa ukweli hivi vitu vinakuwa ajabu. Bazalendo Sud Kivu banatomboka, banasema President Kabila, tuseme ancien President Kabila hatafanya ile consultation yenye kwa anatafuta kufanya mu Sud Kivu. Sasa mimi niko nauliza kwanja kubatu benye biko natutukana, benye bo banaona kama banajua mingi sana kutushindia, hii consultation yenye Kabila iko nafanya ni ya nini? Objectif ya hii consultation ni nini? Basi kama kuko mtu mwenye anajua utuandikie hata kunini ku comment tujue hii consultation ni ya nini, objectif ya consultation ni nini? Yeye alikuwa president wetu pendant 18 ans. Sasa bienye hakufanyaka mu 18 ans, saa hii njo anataka kubifanya. Banduku, tuongee kwanja, 18 ans inapita, tulikuwa naona tu ni marebelio, bifo vya batu. Hii 20 millions de Congolais yote yenyewe communauté internationale iko nasema, si ni wakati yake njo inakufa. Tshisekedi mwana kwa sasa hivi Tshisekedi ashafanya vita yoyote yenyewe, tutasema Tshisekedi njo mwenyewe iko impliqué. Batu biko nakuwa naongea vitu vya mingi sana kutuulizaka, mbona mpende kusema jua Tshisekedi? Sasa sie tuko nasema habari ya vita. Hii vita ikiisha, tutarudia masije yetu yenye tunaongeaka kila siku kuma mitandao ya kijamii. Kitu kenye kinatuinteresse, tulalamike, tuonekane biwerewere, tuonekane bajinga, tuonekane bapumbafu. Sasa gisi batusi bako natutukana, banatutukana kama bile vya banatutukana njo binini bikichuchu, babumbafu, oh bimapua, oh makinywa, yote tunaitika jua nini? Inaomba tulalamike. Kwa nini kuendelea kuwa naua batu busiku na mchana? Mi sijue, niko na shangala kabisa. Nimeona hata ku Twitter yeye ancien president anasema kama oh, bazalendo bako naua ba compatriote. Sasa huyu bwana iko na susi kwa gani na bakongole wakati iko na mafranga ya mingi yenye Bloomberg inamutangaza kama iko na 7 miliare, inatangaza mamali za mingi, mahotele, mabitu gani na mabitu gani. Kwa nini anashindwa kukamata kwanza hata pesa kidogo aiti hata pa muba déplacer hapa Goma, batu banateseka kuteseka kuteseka, auze mefiske bulangeti na bashe aba batu baisha hata mu condition baseme basi kumbe ancien president wetu akingali anatupenda. Batu biko mu magumu, batu biko mubilio ya kupoteza bafamie. Wewe unakuya na mabitu asema oh consultation, oh consultation. Na tuko natafuta kwanza bale batu benye banaenda kwa zile consultation zake, batu ambie ni nini njo bana bambiaka. Jusque là batu bote benye bakingali na biko na kwa natoka kule benye, parce que wakati alikuwa Goma alikuwa na vifanya, hakuna hata mtu mwenye anabisemaka ku media kama bana bakatazaka, kama bana bambia kama tutabaua siuwe, bote bako kimya, hakuna mwenye anasema ku media ni nini njo anabambiaka. Nakumbuka siku moja wakati alionana na tuseme na president kama baitidia Goma, balimuulizaka ku micro, akasema bingine ni siri siwezi kusema, lakini aliongea tu juu ya amani pwe bare. Sasa muone kama hapa kama kuko bitu vyenyewe biko napita vyenyewe hatujue ni nini njoko natayarisha hako bato. Pesa zile iko nenda nazitupa tupa bure mu mainitile mapesa zenye angepatia angezitia mu vitu vya maana, lakini pesa iko na tupa tupa mapesa mu maaferi tu za kumwanga damu, bya mavita vita vya nini, kutafuta kununua banani bakomanda ya FARDC, kutafuta kununua bazalendo waseme mwache njia sie twende kama Kalemi. Ah, banduku, mbone ni vya ajabu hivi, maanake hivi vitu kuvielewa ni nguvu sana. Après 18 ans Kongo ilimpatia kila kitu. Leo anakuwa seti, anakuwa milliardaire, mba milliardaire bengine 7 milliards. Na sie bakongole tuko tu ba pauvre, mukumupigia mikono busiku na mchana, lakini ana hata huruma ya kusema asema atoshe ne fût-ce que kidogo, apatie tu aba ba déplacés benye biko hapa kwetu Goma, baba uzie ne fût-ce que mabâches, mabulangeti, batu baishi mu conditions za mzuri, kwa sababu wakati mvua iko nanyesha, ukifika pale utaona unalia, utalia condition yenyewe ba déplacés bako naisha. Make ni huruma kabisa vraiment. Sijue vraiment, mi siko politicien, sina ule uwezo, wasi ningekuwa hata na uwezo ningefanya kitu. Ni vitu vya huruma sana, ni vitu vya huruma sana. Donc ukiona kisi ancien président vitu vyeko nakuwa nafanya kwenye kuna kwenda napita pita, ma consultation yenyewe haina kichwa na migulu. Donc wewe mwenyewe uko na sentir tu kama huyu mtu hana maana yake hana souci ya Congolais hata kuko agenda caché moya ya nguvu sana yenye sie bakongole tu wakati tuko unamwona, oh, anakuwa Goma, anakuwa Bukavu, tu tuko nawaza anakuwa Goma, oh, consultation, tunaona consultation, mais haiko ile, haiko ile njoko na kuia. Inawezekana hii mpango wa balkanisation uko tu njo biko na tenter baufanye, bakamate Kivu baifanye inchi, njo gisi bitu biko naonekana, paske ile consultation abo banafanyaka habatuambiaki ni nini njo inapitaka kule. Na hii habari ya nani ya balkanisation, yeye peke alikuwa aliisemaka. Kwa nini après 18 ans yeye anajikuta tena yeye njo mwenye anakuwa rebelle, mwenye anakuwa anapiganisha ba propre compatriote? Banduku, dunia vraiment ni vya nguvu sana. Sometime mtu konekala hivi unashindwa kuelewa ni nini njo kunaendelea ndani ya Kongo. Unaona? Unashindwa kuelewa. Sometime tuko napatia tu venye viko naongea na sheria, paske kama unaona mtu banaweza kumsemea bongo kama huyu mtu sio ndugu yenu, na wakati iko nafanya ma action ya kuonesha kama iko na upendo juu yenu, nyie benye mtaona tu kama au mtu malgré bako namsemea hivi na hivi, au mtu ni ndugu yetu tu. Lakini wakati batu biko nakuwa nasema huyu mtu sio ndugu yenu, na unaona matendo yake yenye nafanya hana huruma na nyie. Sasa wewe sasa vile mtu mwenye uko na kichwa unawazaka, utawaza nini? Si utasema tu ni kweli huyu mtu sio ndugu yetu, juu angekuwa ndugu yetu angekuwa na ule huruma wetu, angekuwa na ule huruma. Angalia tu Innocent Innoss'B, musicien tu wa mupya petit kidogo, wakati hizi mavita zilianza mafujo ba déplacés, balipata problème après kama ni volcan hivi, alijengaka manyumba, alijengaka kabisa manyumba à peu près 10, 15 hivi, akatia ba déplacés mu conditions za mzuri. Donc unaona batu benye biko na huruma ya population ni batu bengine bengine, batu bachini benyewe abana ile ma moyens. Unaona abana ile ma moyens. Lakini sasa mtu mwenyewe iko censé angionesha sasa upendo kwa huu wakati, angetuonesha sasa upendo malgré bako na msema oh ni Mnyarwanda, oh ni Murundi, oh ni hivi na hivi. Huyu mtu angetuonesha upendo vraiment, hata kama bangekuwa nasema vile venye bako nasema, si tungesema hapana, paske hatuko considérer. Unajua banaweza kusemea mubaya, bo naanza kukorogana, sijui niseme nini, maana ni kuchanganikiwa tu, ni kuchanganikiwa. En bref njo vile batu banaweza kuwa nasemea mtu mubaya na munakuta huyu mtu kuna upendo na nyie, mutamushikilia, munasema hapana, huyu mtu kweli kuna upendo na si. Sasa wakati watu biko namsema ule mtu anakuwa hivi na hivi, anakuwa hivi na hivi, mnakuwa kuta ule mtu hana upendo, donc iko unafanya bitu byenyewe bya kubakandamiza nyie. Munaweza waza nini ndugu yangu? Si mtasema tu kumbe vitu vyenyewe watu wanasemaka ni kweli tu, angalia vile iko nafanya. Ni kweli tu, angalia vile iko nafanya. Koma mtu mwenyewe anasema bale ba rebelles walikuwa nakuyaka kutuattaquer, tena yeye peke tena njoo anajikuta na kwa tena ngambo ya ba rebelles. Si unaona kama ni hatari? Munapasha itika tu. Mutaitika tu juu magumu inakuwa mingi vraiment. Na mtu hajali, hasituke, iko nafanya tu bile bitu bya kuappuyer bale ba ennemis baendelee kuishi, na iko na batafutia bale ba ennemis solution kuma problème yenyewe iko problème yenyewe iko nataka kubapata bale ba ennemis bende basambe bafungiwe, donc bakuwe sanctionné kupitia mabaya yenye bamefanya ndani ya nchi. Ye kunyona batafutia solution, kubapatia bale ba ennemis solution, basifungiwe, bawe na amani, bawe bien. Sasa ule mutu mutasema ni ndugu yenu, Hata nyie bakongole benye mnatuchambaka busiku na mchana, ule mtu atakuwa ndugu yako? Mtu ndugu yako iko na kutafuta, iko na kuchimbia shimu kila siku. Mtu ndugu yako iko na baua na mko naona hivi, mnanyamaza kimya tu, mnacheka. Donc yeye iko tu pale, akiona vitu vinakuwa sasa vinaharibika, anatumikisha tu franga tukufanya kwa kununua zile maame, kununua zile roho za batu bafunge kinywa, bamwachibe afanye venye yeye anataka kufanya. Si vraiment ni vitu vya huruma sana, vitu vya huruma sana. Ndugu yangu, nakuomba tu ushare hii video, ulike, ucomment, nijua hapo unanifuatilia, subscribe, jiabonner, tukutane ku numero ingine. Bye. Uko nasema mbona sauti iko na achana na nani na video? Ndiyo kamera isha kwa na problème na mwaya kupata kamera ingine iko nguvu. Nilisemaka kama kuko mtu mwenye ataweza kutusaidia kutununulia hata kamera hata tukule kwenye huko, tunaweza kukwambia kama unaweza hata kuniuliza, "Eh bwana, ni kamera gani njoo nikununulie?" Mimi nakutumia tu numero, ninunulia ka kamera ka bei chini, unanitumia, itakuwa mzuri sana ndugu yangu. Njoo avantage yetu sie bote.